Vita vya wenyewe kwa wenyewe vimechacha Sudan.
الليلة الدعم السريع ده إذا خشى حينهب،
Iwapo RSF wangefika, wangeiba, kubaka na kuua.
فحالة كده
Maneno hayawezi kueleza hofu hiyo iliyopo.
Makundi ya kijeshi yamewaua kinyama maelfu ya raia kote nchini.
Waliwaleta mbele yetu wakawapiga kisha wakawaua.
Si wengi waliponea maafa siku hiyo.
Kwenye eneo la Darfur, taharuki za kihistoria imegeuka na kuwa vita vya kikabila. Wapiganaji wananasa filamu za uhalifu wao, wakiweka mamia ya video mtandaoni.
Nikwambie nini? Hawajisaidii. Tunaweza kuwaua hata hivyo.
Umoja wa Mataifa umetoa tahadhari kuhusu mauaji ya halaiki. Ila tahadhari hii imepuuzwa na vyombo vya habari vya dunia.
Tulipotoka nje, mitaa ilikuwa imejaa miili iliyotapakaa.
Hii ni simulizi ya majiji mawili. Moja tayari limeanguka.
Walituambia tutawaua wanaume wenu wote, hivyo ondokeni hapa. Walisema hivyo tu.
Lingine linapambana kuwepo.
Tunakumbana na milipuko ya mabomu mchana na usiku.
Watu wa hapa wanainasia BBC filamu, wakionyesha maisha yao yalivyogubikwa na hatari.
Ninaogopa milipuko. Imewaua watu wengi sana na nimekuwa na huzuni nyingi.
Sasa tunawafuata wanapokuwa wanasubiri hatima zao.
Hawa ni maelfu ya watu ambao wameuawa kinyama. Eneo hili limekumbwa na mauaji ya halaiki.
Niko Chad, ni mojawapo wa nchi maskini zaidi ya Afrika na ni makao ya wakimbizi kutoka Sudan zaidi ya 750,000. Wengi wao wanatoka Darfur, eneo lililo karibu na mpakani, eneo ambalo hata wanahabari hawafiki kwa urahisi. Hivyo nimekuja kwenye kambi moja Adre kuchunguza nini kimekuwa kikifanyika. Sudan imekumbwa na vita vya wenyewe kwa wenyewe tangu mwaka wa 2023. Inasemekana kuwa huu ni unyama mkubwa duniani kuwahi kutokea. Inaaminika kuwa zaidi ya watu 150,000 wameuawa.
Bado anatapika, sio? Jaribu kunywa. Hawezi kunywa hivyo, anaweza tu kunywa kwa kutumia sirinji.
Hospitali hii kwenye mji wa Adre huwatibu watu kwenye kambi ya wakimbizi iliyo hapa karibu.
Nikupe kidogo? Vizuri.
Sausa ni mshauri nasaha ambaye anafanya kazi na watoto ambao wana kiwewe kutokana na vita.
Lengo letu kuu ni kwa watoto kupona na kusahau kiwewe ambacho wamekipata, kwa sababu wameumia kutokana na vita huku wakiishi kwenye hali ngumu ya maisha kwenye makambi. Iwapo mtoto atakuwa mgonjwa, lazima umlete hospitalini kupata dawa na matibabu. Haswa anapokuwa na utapiamlo, ukimleta atapona.
Sausan anatoka El Geneina, jiji kuu la magharibi mwa Darfur. Ni kilomita 30 tu kutoka kwenye mpaka na Chad. Leo hii, kambi hii kubwa ina zaidi ya watu robo milioni, kiasi ambacho ni nusu ya idadi ya watu waliokuwa kwenye jiji. Na kila mmoja wao ana simulizi yake. Maisha yako yalikuwaje El Geneina?
Nilikuwa naishi maisha mazuri na nilikuwa mwenye furaha. Nilikuwa mtaalamu wa urembo na nilikuwa na duka la ususi. Wote tulikuwa majirani, lakini sasa hatima imetutenganisha na kila mmoja kujiendea zake.
Kwa miaka miwili sasa, jeshi la Sudan limekuwa likipigana vikali na kundi la kijeshi. Makundi yote yametuhumiwa kwa uhalifu wa kivita ambao unawalenga raia haswa. Huko Darfur, Makundi ya kijeshi yanayojulikana kama Rapid Support Forces au RSF yanatuhumiwa kwa uhasama wa kikabila. RSF wanapokuwa wakileta mchafuko kote Sudan, wakiwaua raia, walinasa video na kuziweka mtandaoni. Zingine ni za kutisha kuonyesha. Zinaonyesha jinsi wapiganaji wa RSF wanazua vurugu na kuwaumiza waathiriwa na kusababisha hofu kote nchini.
Ninaamka asubuhi, naomba, kisha natengeneza chai. Baadaye naenda kazini. Lakini ninapokuwa nafanya kazi, nina shughuli nyingi na sina muda wa kuwazia matukio haya.
Mnamo Aprili mwaka wa 2023, vita vilianza wakati ambapo RSF ilishambulia mji alipokuwa anaishi Sausan wa El Geneina.
RSF wako hapa magharibi mwa Darfur El Geneina. Kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu tutakuwa washindi, ushindi au kujitoa mhanga.
Kwa miezi mitatu watu waliishi kwenye mazingira ya milio ya risasi na milipuko ya mabomu. Hivyo uko kwenye hali ya wasiwasi.
Kwa siku kadhaa, jeshi la Sudan lilikuwa limerudi nyuma, huku likiwaacha watu wa El Geneina kujitetea wenyewe.
Walitushambulia na tukajibu shambulizi. Kulikuwepo na vifo vingi. Ukiondoka nyumbani kwako, usitarajie kurudi ukiwa hai.
Nakutana na Muhammad. Yeye ni Mmasalit, kabila la Kiafrika kutoka magharibi mwa Darfur. Ananiambia alikuwa mlinzi. Alikuwa El Geneina wakati wote wa vita hivi.
Jiji lilikuwa limezingirwa kutoka kwenye pande zote. Lilikuwa limezingirwa kwa zaidi ya miezi 3 bila kuingia wala kuondoka. Tulipitia hali ngumu sana, hata chakula kikaisha. Tungewaendea watoto wetu kuwapa chochote tulichokuwa nacho, lakini wakati huo hatukuwa na chochote.
Muhammad alikuwa mpiganaji wa kundi moja la kujilinda la Masalit. Anasema yeye na wenzake hawakuwa na uwezo kama ule wa wapiganaji wa silaha kali wa RSF na kundi la kivita la Kiarabu lililokuwa linawaunga mkono.
Kulikuwepo na mashambulizi ya mara kwa mara na mashambulizi ya mabomu.
Unamjua yeyote ambaye aliuawa?
Ndiyo, rafiki zangu wengi waliuawa. Niliwapoteza zaidi ya majirani watano.
Nilikuwa nahofia sana kuwa huo ulikuwa mwisho wangu. Niliwaza kuwa iwapo ningechomeka ni mifupa yangu tu ambayo ingepatikana.
Kama Sausan na Muhammad, Nadia ni Mmasalit. Ananieleza kuwa alikuwa El Geneina akiishi kwenye kambi ya waliopoteza makao wakati wa shambulizi la RSF.
Wakati huo tulisikia mlipuko. Tulipotoka nje, tuliona matukio ya shambulizi. Wakazi wa hapa walikuwa sana sana wa Masalit. Walituambia tutawaua wanaume wenu wote, hivyo ondokeni hapa. Hakuna Masalit atasalia hapa. Ndivyo walivyosema.
Wakati ambapo RSF waliteketeza makao ya Wamasalit, Nadia alibahatika kunusurika.
Moto ulikuwa umetanda kwenye eneo zima. Nikaweka mikono kichwani hivi. Mikono yangu iliteketea kabisa kutokana na moto. Tangu nilipozaliwa nimehitimu miaka 33 sasa. Tatizo hili limekuwepo tangu nilipokuwa na miaka 7. Walikuwa wanalenga jamii ambapo tunaishi.
Watu wa Darfur ni pamoja na makabila ya Kiafrika kama Wamasalit na pia makundi ya Kiarabu ya kuhamahama. Taharuki ilitanda pale jamii tofauti zilianza kupigania maji na ardhi.
Hizi zilikuwa ardhi na mashamba ya mababu zetu. Makabila ya Kiarabu yaliwaleta watu kutoka Niger, Mali na Chad kwenye ardhi zetu.
Mwishoni mwa miaka ya 90, kundi la kijeshi lenye itikadi kali linalojulikana kama Janjaweed, jina linalomaanisha shetani mgongoni mwa farasi, lilianza kuwashambulia Wamasalit na makabila mengine ya Kiafrika. Mnamo mwaka wa 2003, mashambulizi haya yalikuwa yamegeuka na kuwa mauaji ya kikatili. Bunge la Congress la Marekani liliyaita mauaji ya halaiki.
Vita vya Darfur viliwapeleka watu kukimbilia Chad, ambapo kambi zilianzishwa na zipo hadi leo hii tangu mwaka 2003. Tulikuwa tumetawanywa kwenye eneo zima na vijiji vyote vikamalizwa watu.
Mnamo mwaka wa 2013, Janjaweed ilibadilishwa jina na kuitwa Rapid Support Forces. Kiongozi wao Muhammad Hamdan Dagalo alikuwa ameongoza mashambulizi mwongo mmoja awali. Kufikia mwaka wa 2021, Dagalo alikuwa amegawanya mamlaka na serikali ya kijeshi ambayo sasa inatawaliwa na mkuu wa jeshi la Sudan. Lakini mnamo Aprili mwaka wa 2023, uhasama wa mabwana hao wawili ulipelekea vita kati ya jeshi na RSF. Vita vya wenyewe kwa wenyewe vikaikumba Darfur. Mnamo Mei, RSF ikaanzisha mashambulizi kwenye ujirani wa Masalit kama ule wa Sausan.
Waliingia kwenye makao ya watu kwa idadi kubwa. Walitoa amri, wapi pesa, wapi wanaume? Walitafuta kwenye nyumba na kutuacha bila chochote. Waliposhambulia nyumba, wangeuliza, wewe ni Mmasalit? Iwapo ungekubali, hilo lilimaanisha kifo kilikuwa lazima.
Mgogoro huu uliendelea kwa wiki kadhaa na kufikia kilele katikati ya Juni. Kufikia wakati huo, RSF ilikuwa inatekeleza mauaji.
Walikuwa wanawawinda Wamasalit kila mahali. Walituambia Geneina ni eneo la Waarabu, hivyo tulipaswa kuondoka.
Kileleni mwa vurugu za El Geneina, wapiganaji wa RSF walilisimamisha kundi moja la wanaume njiani. Wanaendelea kunasa filamu wanaume wanapouawa.
Nikwambie nini? Hawajisaidii. Tunaweza kuwaua hata hivyo. Tumewamiminia risasi. Wana wa mbwa.
Video hizi zinathibitisha simulizi ambazo nimekuwa nikisikia. Shirika la Red Crescent la Sudan lilisema lilihesabu zaidi ya miili 2,000 kwa siku moja tu.
Tulipotoka nje, miili ilikuwa imetapakaa kote mitaani na majeruhi walikuwa wanalilia msaada. Wengine walikuwa wanakaribia kufa.
Huu ni msikiti mkubwa kwenye ujirani wa Almadaris ambapo watu hukutana.
Mnamo Juni 14, Muhammad alipiga picha alichokipata kwenye msikiti huu. Hii yote ni miili mbele ya msikiti?
Ndiyo, yote hiyo iliyo mbele ya msikiti.
Kwa kukadiria ilikuwa miili kama mingapi?
Sina uhakika ni mingapi, lakini ni mingi. Hiki kilikuwa kitendo kilichotekelezwa na Rapid Support Forces. Vita hivi vilipokuwa kileleni, waliingia msikitini na kuwaua. Hivi ndivyo vitendo vilivyofanyika.
Leo hii El Geneina imeharibika, ujirani wote umeharibiwa.
Siku hiyo hiyo, Hamisa Abdallah Abkar, gavana wa Darfur Magharibi, alifanya mahojiano ya simu na kituo cha televisheni cha Saudi.
Hata ninapozungumza nanyi, mashambulizi yanaendelea. Milipuko na mabomu yanawaangukia raia vichwani.
Gavana huyu ambaye ni Mmasalit alisema makabila mengine pia yalikuwa yanashambuliwa na RSF.
Leo hii El Geneina inashambuliwa na si wa Masalit tu, bali pia makabila mengine mengi kwenye eneo hili wanawindwa na RSF na makundi ya kijeshi yanayoshirikiana na wao. Hii ni idadi kubwa ya watu ambao wameuawa kinyama, ni maelfu ya watu. Watu wameteseka kutokana na mauaji ya halaiki.
Pindi tu alipomaliza mahojiano haya, gavana huyu alikamatwa na RSF. Filamu ilinaswa akisukumwa kuelekea makao makuu katikati mwa jiji.
Nyuma yake ni Abdulrahman Juma, kamanda wa RSF wa eneo hili na ambaye anahusika na mauaji huko El Geneina. Hii ilikuwa mara ya mwisho ya gavana huyu kuonekana akiwa hai.
Mungu ni mkubwa, ameuawa.
Video iliyopakuliwa mtandaoni iliuonyesha mwili wake ukiwa umelala mtaani. Kifo chake kilikuwa mwamko mpya katika vita vya El Geneina.
Tulipigana kwa zaidi ya siku 59 na vikosi vya usalama vilipolemewa, tuliiacha ardhi yetu na kutorokea Chad.
Itoe. Mkague huyu bwana.
Baada ya mauaji ya gavana huyu, maelfu ya Wamasalit wenye hofu walitoroka kutoka El Geneina. Walipokuwa wanatoroka, waliteswa na kuibiwa na wapiganaji wa RSF. Wakati ambapo ujirani wa Wamasalit ulisalia kuwa mahame, wenyeji hawa wapya walikuwa wanasherehekea ushindi.
Kutoka ndani ya ujirani wa Thaura, Wamasalit wamefurushwa. Wana wa mbwa.
Haya si makao ya Wamasalit. Kwa sasa ni makao ya Waarabu.
Kilichofanyika ni usafishaji wa kikabila. Wakiwapata Wamasalit ndani ya nyumba, wanawaua na kuiteketeza nyumba.
RSF waliendelea kunasa filamu za wapiganaji wao wakiteketeza nyumba kote Sudan. Picha hizi za satelaiti za El Geneina zinaonyesha sehemu za Wamasalit kabla na baada ya mashambulizi ya mwaka 2023. Ujirani wote uliteketea kabisa.
Ni kama kwenye filamu ambapo kuna milipuko, moto kila mahali, nyumba zinateketea. Moshi unalizuia jua. Ninapokumbuka matukio haya sipati usingizi usiku wote.
Sudan inatuita. Majibu kwa matatizo yetu yatapatikana pasipo kutumia bunduki.
Maisha kwenye kambi ni magumu. Hawa wanawake wameanzisha kikundi cha kusaidiana. Kinawapa nafasi ya kupata kumbukumbu ya maisha yao ya awali.
Tulinde kwa heshima na tahadhima.
Nadia na Sausan ni marafiki wa zamani kutoka El Geneina.
Tulikimbilia eneo hilo na tulishuhudia wakiwaua wanaume wachanga. Ninapoyakumbuka matukio hayo, ninaingiwa na hofu. Hata ninapokuwa ninalala.
Inamaanisha unakuwa na ndoto mbaya.
Ndiyo, picha ya damu ikitiririka huwa inanijia akilini.
Katika eneo hili salama, wanawake hao wanaweza kuzungumza bila uoga.
Matukio haya hayatoki akilini kwa usiku mmoja. Na mimi ni mwathirika wa dhuluma za mapenzi, nilibakwa. Hadi leo hii siwezi kuusahau.
Kaka, simama nami, si dhidi yangu.
Hapa kambini ninasikia simulizi nyingi za dhuluma za mapenzi. Wanawake hao wananiambia kuwa zilitumika kama silaha ya kivita. Huko El Geneina, Umoja wa Mataifa uligundua kuwa wasichana walio hata chini ya miaka 14 walikuwa wamebakwa. Kwenye video moja, kamanda wa RSF anapuuza dhuluma za kimapenzi.
Hivyo tulimbaka dadako au binti yako. Unapata unachokitoa. Hii ni nchi yetu.
Usiku unapokuwa unaingia, Sausan ananisimulia hadithi yake mwenyewe. Alikuwa anajificha pale wapiganaji watatu wa RSF walipoishambulia nyumba yao.
Mmoja wao alitumia simu yake kukimulika chumba.
Alipokimulika chumba nilisema na kutambua. Wanaishi kwenye ujirani wetu. Mmoja wao akasema tumuue. Alichukua silaha yake akiwa tayari kunipiga risasi. Alitaka kuniua nisije nikamwanika. Mwingine akasema usimuue, tumbake. Niliwaambia itabidi muniue kabla ya kunibaka. Singeweza kusonga kwa siku 12 baada ya kichapo nilichokipata siku hiyo. Sikuwa na uwezo. Mwili wangu haukuwa na nguvu kutokana na kichapo chenyewe. Sikuwa na uwezo wa kukataa. Walifanya walichokuwa wanataka kufanya, mmoja baada ya mwingine.
Mnamo Aprili 2024, mwaka mmoja baada ya vita hivi vya kikabila kuanza, RSF walielekeza bunduki zake kwingine, El Fasher, mji mkuu wa Darfur Kaskazini. Mji huu uko kilomita 400 mashariki mwa El Geneina na mojawapo ya miji isiyo na makundi ya kijeshi. Wakiwa wanashambulia kutoka mashariki, waliuzingira mji wakiushambulia. Hakuna wanahabari wamefanikiwa kufika El Fasher, lakini wachunguzi wa BBC walifanikiwa kuwafikishia kamera watu watatu ambao wanaishi katika eneo hili. Tangu Agosti 2024 wamekuwa wakinasa matukio ya maisha yao. Mustafa anaishi karibu na katikati ya jiji, karibu na eneo la vita.
Kama mnavyosikia, hizo ni sauti za bunduki na risasi ambazo zinafyatuliwa kiholela. Sasa hivi tunajificha na kuomba ulinzi wa Allah.
Hafiza yuko kaskazini magharibi, kilomita chache kutoka kwenye uzio wa RSF.
Hakuna kinachoingia wala kutoka. Kina mama na watoto wanaombelea kwenye masoko lakini hawapati chochote.
Manahel anaishi karibu na Hafiza. Wote watatu wanakumbana na mashambulizi ya kila siku kutoka kwa RSF.
Hivi ndivyo siku zetu zinavyokuwa. Iwapo kuna milipuko ya mabomu, tunajificha nyumbani hadi itakapoisha.
Kwa wakazi milioni 1 wa El Fasher, maisha yamekuwa magumu sana.
Na sasa bomu lingine limelipuliwa. Unaweza kusikia milipuko. Karibu mabomu 4 yamelipuliwa karibu na makazi haya. Kama unavyoniona, nimelala chini nikitafuta usalama, nikiomba kuwa nibahatike kuishi wakati huu pia.
Kama wengi hapa, Mustafa ni wa kutoka kwenye kabila la Kiafrika, kitu kinachomfanya kuwa mlengo wa RSF. Kabla ya vita, alikuwa anaendesha biashara yake mwenyewe. Sasa hivi amejitolea kufanya mapishi ya pamoja ya jamii.
Haya ni mapishi ya jamii ambayo tumekuja kuyaanzisha. Kama uonavyo hali iliyowafanya watu kukimbia na kuliacha eneo hili kuwa mahame.
Kila siku raia wanajipata kwenye makabiliano kati ya RSF na jeshi la Sudan. Umoja wa Mataifa unasema kuwa tangu makabiliano haya yalipoanza, karibu watu 2,000 wameuawa au kuumia El Fasher.
Hili ni bomu la 10 kulipuliwa. Na haya ndiyo matukio yetu ya kila siku El Fasher, ambapo tunakumbwa na milipuko ya mabomu mchana na usiku kutoka kwa Rapid Support Forces.
Vita hivi vya kikabila vimewafanya mamia ya maelfu ya watu kupoteza makao yao Darfur. Wengi wamekuja kutafuta usalama hapa El Fasher. Sasa hivi hata wao wanashambuliwa.
Tulihamia hapa na kuikodi nyumba hii miezi michache iliyopita.
Manahel ni kabila moja la Kiafrika. Alikuwa amemaliza chuo kikuu vita vilipoanza.
Mashambulizi ya RSF yaliifanya familia yake kuhama kutoka katikati mwa mji.
النزوح إحساسه صعب، كون أنت تفقد بيتك، تفقد دارك، تفقد كل ما تملك وتجي لحتة تانية أنت ولا بتملك أي شيء.
Kulazimika kuhama ni jambo gumu sana. Unapoteza makao yako, kila kitu unachokimiliki, kisha unajipata kwenye sehemu mpya bila chochote.
Lakini haikuchukua muda mrefu kabla ya haya makao yao mapya kushambuliwa.
حسبي الله، ده وقع ورا.
Hilo limegonga nyumba yetu.
لا حول الله، التدوين بدأ تاني من جديد.
Milipuko imeanza tena. Kimbia.
تمشي تدخل.
Ingia ndani.
الله، أرد أرد أرد.
Ni karibu sana. Lala chini.
Nyumba hii ina watu wengi. Manahel anaishi hapa na mama yake, ndugu zake sita na familia zao.
يلعبوا هسي ده الساتر، ماخدين الساتر الحيطة وقاعدين.
Wanacheza karibu na ukuta.
يا سوفي هسي التدوين الشغال دل دل دل، ما بتخاف.
Yusuf, huogopi hiyo sauti ya mlipuko?
Ndiyo.
Niko na wewe, siogopi.
Watu hapa wana wasiwasi, hawajui ni nani wa kuamini. Manahel anahitaji kumakinika anapokuwa anainasa filamu hii.
هنا التدوين بقى كتير والله العظيم، الناس اتخوفوا يعني حتى الخنادق دي بقوا يحفروها برا الشارع، لأن جوا البيوت ذاتها بقت ما أمان.
Siku za hivi karibuni, milipuko imeongezeka na hofu imewaingia watu. Hata mahandaki yanachimbwa mitaani kwa sababu nyumba sasa hazionekani kwa mahali salama.
هسي ده على عينك ده خندق، يا هو ده الخندق، لكن لسه ما قفلوه بفوق، وديلاك برضو قاعدين يحفروا لهم في ملجأ.
Unaloliona pale ni handaki. Handaki hili halijafunikwa kabisa. Kama unavyoona, wanaume wanachimba sehemu ya kujificha nje ya nyumba.
هسي شفتوا عملوه برا، يعني الحالة بقت صعبة شديد.
Hali imezidi kuwa mbaya zaidi.
Hakuna anayefahamu ni nani anaweza kufa, kwa sababu kifo kinaweza kumpata yoyote wakati wowote bila tahadhari. Kila mmoja hapa anaishi katika hali ya wasiwasi na hofu, akifahamu kuwa maisha yake yanaweza kwisha wakati wowote.
Soko sasa linaogofya sana. Ninaogopa milipuko ya mabomu, imewaua watu wengi na nimeshuhudia huzuni nyingi.
Hafiza ana miaka 21. Alikuwa anasomea ualimu wa Kiingereza vita hivi vilipoanza.
ده شكلية بيتنا أول حاجة،
Nyumba yetu inaonekana hivi.
ده الأريشة بتاعنا،
Huu ni mtambalio wetu wa mimea.
ده بابنا، باب بيتنا، باب الشارع.
Huu ndio mlango wetu mkuu wa nyumba yetu.
ده طبعا غرفة أمي ربنا يرحمها،
Hiki ni chumba cha mama yangu, Mungu ailaze roho yake pema.
وأنا فيها لوحدي موجودة.
Niko hapa peke yangu.
Mamake Hafiza aliuawa karibuni wakati RSF walilishambulia soko.
يعني هو أنا ما أعرف حتى هي ما اتكلمت أي حاجة لأنه رفعوها ميتة.
Hakusema hata neno la mwisho. Tayari alikuwa amefariki alipokuwa anabebwa. Ni vigumu sana.
بجد حاجة صعبة. يعني أنا مرات لما أقعد في البيت براي بتذكر إنه في البيت مثلا أنا براي، بتذكر مواقف الأم بيكون فيها، بتذكر إنه أنا بلا أخوات في البيت، بفقد أمل لأي حاجة، بكون براي في البيت، بلف البيت دي كلها.
Wakati mwingine ninapokuwa nyumbani peke yangu, nakumbuka kuwa nilikuwa peke yangu nyumbani na ninakumbuka sehemu ambayo mama yangu alikuwa. Nakumbuka kuwa nilikuwa peke yangu bila dada. Napoteza matumaini yote na kuzunguka humu nyumbani peke yangu.
فده كل الشعور اللي أنا بحس بها بكون مكسورة شديد.
Nahisi kuvunjika moyo.
Inakuja, inakuja.
لا إله إلا الله، في نص التدوين، التدوين شغال.
Mungu wangu, bado analipua mabomu.
Kulingana na Umoja wa Mataifa, El Fasher ipo kwenye hatari ya ukame. Chakula kilichopo kimekuwa ghali.
هنا وسط الدانات والطلق
Tunafanya kazi kukiwepo milio ya risasi na droni zikipeperushwa. Hii ni sufuria ya pili.
ودي الجولة الثانية. يا ستار يا ستار، حسبي الله ونعم الوكيل.
Mungu ananilinda na ndiye mpangaji wa mambo yake.
Familia nyingi zinalazimika kutegemea chakula cha msaada ambacho kinaandaliwa na wajitoleaji kama Manahel.
وإذا مشيت السوق ذات الأسعار مرتفعة خالص، يعني الأسر كلها بقت
Wakienda sokoni wanakumbana na bei ghali.
Familia zote sasa zinatoshana, hakuna tajiri wala maskini.
مستوى واحد، يعني ما تقدر تقول غني ولا فقير، كل الناس ما قادرة تجيب أبسط حاجة إنه ياهو الوجبة بتاعت الأكل.
Watu hawawezi kumudu kununua vitu vya kimsingi kama chakula.
بسم الله الرحمن الرحيم. ونحن ماشيين بنودي الفطور لمراكز الإيواء.
Tunapeleka chakula kwenye kituo cha Al-Fashir. Hakuna watu mitaani.
الشوارع فاضية،
Hii ndiyo hali ya kituo hiki.
حال المركز.
Vyakula hivi vitazilisha baadhi za familia, angaa kwa sasa.
Kila mmoja anapata sahani moja.
Umoja wa Mataifa unasema nusu ya watu wa Sudan, watu milioni 25 sasa wanakumbwa na uhaba mkubwa wa chakula.
Baada ya jua kutua, tunasikia sauti za droni za RSF kwa mbali.
وبعد المغرب سامعين أصوات مسيرات بعيد ميليشيات الدعم السريع، والجيش قاعد يرد لهم زي ما أنتم سامعين.
Na jeshi linajibu mashambulizi kama mnavyosikia.
Giza linapoingia, Manahel anaharakisha kurudi nyumbani.
فمتخوفين إنه الدعم السريع يدخل ويسيطر على مدينة الفاشر، ومعروف طبعا لا حتخلي مواطن، لا حيخلي عسكري، لا حيخلي
Tunahofia kuwa Rapid Support Forces wataingia na kudhibiti Al-Fashir. Na inafahamika vizuri kuwa hawatamwacha raia yeyote au mwanajeshi.
مستنفر، ما حيخلي. الليلة الدعم السريع ده إذا
Wakifika, wataiba, wabake na kuua.
حيعمل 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 حيعمل، فحالة كده ما نهائيا.
Maneno hayawezi kueleza hali hiyo ya hofu.
El Geneina, Novemba 2023. Mpiganaji wa RSF ananasa filamu ya msafara ukielekea kwenye kitengo cha 15 cha kambi jeshi viungani mwa Ardamata. Maelfu ya Wamasaliti walitoroka eneo hili baada ya mauaji ya halaiki Juni. Walikuwa na matumaini jeshi lingewapa ulinzi. Lakini mnamo tarehe 4 Novemba, RSF iliiteka kambi. Walitangaza ushindi wao kwenye video.
Kutoka hapa tunataka kumwambia Mheshimiwa Muhammad Hamdan Daglo, mkuu wa majeshi ya RSF, kuwa kitengo hiki cha 15 kimetekwa leo saa 2 asubuhi.
Huyu ni Abdulrahman Juma, kamanda ambaye aliongoza mauaji ya Juni. Wapiganaji wake walianza kuingia nyumba kwa nyumba Ardamata.
Tulichukuliwa mateka. Tulikuwa watu karibu 21. Swali la kwanza ambalo walituuliza lilikuwa, kabila lenu ni gani? Bila shaka hatukukataa. Tukasema sisi ni Wamasaliti.
Siku moja baada ya RSF kuiteka kambi ya kijeshi, Hamadi alikuwa anajificha akiwa na kundi la rafiki zake.
Siku hiyo tuligundua kuwa walikuwa wanawalenga Wamasalti haswa.
Hamadi ananiambia alichukuliwa kwenye daraja lilikuwa hapo karibu. Watekaji wanaonekana kuvalia mavazi ya RSF.
Mmoja wao alisema kuwa hakukuwa na haja ya kutuvusha daraja na mateka wengine. Walitufanya tuketi chini kwenye eneo la pili na kuanza kutuhoji. Kisha wakamleta mateka mwingine. Walimpiga kama njia moja ya kutuonya, kutuonyesha nini kingefanyika tungekosa kushirikiana nao.
Kila mmoja lale chini, nyinyi wana wa mbwa. Wapige hawa wana wa mbwa. Tumia risasi.
Video hii ambayo ilinaswa siku hiyo mita kadhaa kutoka hapa inaonyesha wapiganaji wa RSF wakilipiga kundi la wanaume wa Masalit.
Kisha wakaja na kutuchukua kutoka nyumba zetu. Walituweka pamoja kwenye eneo moja.
Kwenye kambi ya Adri tunafanikiwa kuwapata wanaume wanne ambao walikuwa wamepigwa. Waliomba tuufiche utambulishi wao.
Walitupiga kwa kutumia silaha zao kutoka nyuma. Walituamuru tutembee kwa magoti huku wakitupiga kitutu.
Kwa kweli walitupiga uani na tukawa huko karibu siku nzima. Walitufanya tutembee na kukimbia huku wakitupiga.
Vipi wanajeshi?
Twende.
Wakati huo huo, wapiganaji wa RSF kwenye daraja walikuwa wanajadili watakachowafanyia mateka wao wa Masalit.
Kitu cha kipekee ambacho hawa watu wanastahili ni kumalizwa.
Hamadi ananiambia mmoja wa wanajeshi wa RSF alianza kufyatua risasi.
Alichukua silaha kutoka kwa mwenzake na kuanza kutufyatulia risasi. Wengi wetu waliuawa na ni wanne wetu tu walionusurika.
Mauaji mengine ya kinyama yalikuwa yameanza. Mara tu baada ya matukio kwenye video hii, RSF walianza kuwaua mateka wao.
Waliwaleta mbele yetu wakawapiga kisha wakawaua. Wangewaweka kwenye foleni kisha wanawapiga risasi kwa pamoja.
Picha hii ilipigwa siku hiyo ya tukio hili, kwenye eneo hilo hilo.
Ndiyo, ni siku hiyo hiyo ya tukio hili. Tuliona kila kitu. Yeyote aliyejaribu kutoroka aliuawa mara moja. Wakati huo sote tulikuwa na kuketi hapo bila kutazama sehemu yoyote. Siku hiyo sio wengi kati yao waliofanikiwa kunusurika.
Umoja wa Mataifa unakadiria kuwa takriban watu 15,000 waliuawa kwenye mauaji ya kinyama El Geneina na Ardamata.
Wengine waliuawa, wengine wakafaulu kunusurika. Lakini nashukuru Mungu tulifika sehemu salama.
Hawa watu walinusurika tu kwa sababu waliwachwa wajifie.
Hawakuwa na huruma. Rapid Support Forces waliwageuka raia. Wanadhani nchi hii ni yao.
Ni asubuhi kwenye mpaka na Sudan. Ninaondoka Chad na niko njiani kuelekea Darfur. Baada ya miezi kadhaa ya majadiliano na RSF, mamlaka ya raia, mwishowe tumeruhusiwa kuingia El Geneina. Ni sisi timu ya kwanza waunda filamu ionyeshayo hali kwenda huko. Natarajia kuzungumza na baadhi ya wanaohusika na mauaji haya. Tunapokuwa tunaingia kwenye jiji hili, tunapewa waangalizi kutoka kwenye ofisi ya gavana. Wako kwenye gari ile nyekundu iliyo mbele yetu. Ni wazi kuwa RSF ndio walio na udhibiti na haituchukui muda mrefu kabla ya kukutana na wapiganaji wao.
Hiki ni kirusha roketi kuzuia matumizi ya magari.
Kuzuia matumizi ya magari?
Ndiyo, kinaweza kuharibu gari lolote kwa masekunde. Ni cha Rapid Support Forces. Ni nembo inayovaliwa kwenye eneo hili kama bendera ya Sudan ambapo imeandikwa Rapid Response Forces. Utayari, kasi na maamuzi bora.
Hali ikoje El Geneina ukilinganisha na mwaka uliopita?
Hali ya usalama imerejeshwa na hakuna mambo sasa. Ndiyo, hata waliotorokea Chad wamerejea makwao mwaka huu.
Lakini bado kuna wengi ambao bado wako Chad.
Ni kweli, lakini wengi, karibu 90% wamerudi. Makao ambayo hayakuwa na watu sasa yana watu tena.
Tunarejelea safari tena, waangalizi wetu wakiwa nyuma yetu. Tunaonyeshwa soko na kifaru cha kijeshi la jeshi la Sudan ambacho kiliharibiwa. Lakini tunapokuwa na waangalizi karibu nasi, si rahisi kupata picha halisi ya jinsi maisha yalivyo hapa. Watu wanaogopa kuzungumza waziwazi. Ninatarajia kupata majibu kutoka kwa gavana mpya wa Darfur Magharibi, Tijani Kharshum. Watu kwenye kambi waliniambia kuwa alikuwa amehusika kwenye mashambulizi dhidi ya Wamasalit. Haya ndiyo mahojiano ya kwanza ya Kharshum tangu matukio ya mwaka wa 2023. Hujambo. Inaonekana waziwazi kuwa anataka kusahau matukio yaliyopita.
Nawaalika wakimbizi wote waume kwa wake warudi, kwa sababu tumefungua ukurasa mpya tukiwa na wito wa amani, kuishi pamoja na kusahau uhasama wa zamani.
Umoja wa Mataifa unakadiria watu kati ya 10,000 na 15,000 waliuawa katika matukio ya mwaka wa 2023. Unadhani idadi hii iko sawa?
Hatuwezi kukana kuwa kwenye vita vifo vinakuwepo katika pande zote mbili. Kuna chuki kati ya idadi ya watu waliouawa. Lakini ili kujua idadi kamili, tunahitaji kuwa na kamati ya uchunguzi.
Kutoka kwenye kamera na tukitazama kwa makini, tulielewa bayana bwana huyu ni mwakilishi wa RSF. Nilimuuliza gavana kuhusu mauaji ya mtangulizi wake, Hamis Abkar.
Kuna simulizi nyingi kuhusu kifo cha gavana. Hivyo tunahitaji kamati huru ya uchunguzi ili itupe simulizi kamili.
Swali lolote nililomuuliza gavana alitoa jibu sawia. Nikaanza kuhisi alikuwa anajaribu kuficha kitu. Kuna tuhuma dhidi ya Rapid Support Forces kuhusu kutekeleza mauaji ya kikabila El Geneina na haswa dhidi ya Wamasalit.
Tunahitaji kamati ya kimataifa ya uchunguzi kwa sababu kila mmoja anatuhumiwa kwa matukio ya Geneina. Yeyote atakayepatikana na hatia ya kufanya uhalifu dhidi ya raia ataadhibiwa na kufanywa kuwajibika. Hakuna aliye mkuu kuliko sheria.
Punde tu baada ya mauaji huko Ardamata, Karshum alinaswa kwenye filamu akiwa na Abdul Rahman Juma, kamanda wa RSF wa eneo hilo. Uliunga mrengo mmoja au mwingine mkono?
Hatukuunga mrengo wowote mkono. Mimi sio mmoja wa wana RSF. Tunafahamu kila kitu kinachoendelea kwenye chama hiki. Mimi ni raia na ninasimamia mamlaka ya umma.
Ni baada ya mimi kuzungumza na Karshum ambapo niligundua kuwa Umoja wa Nchi za Ulaya ulikuwa unamchunguza. Mnamo Disemba 2024 ulimwekea kikwazo. Ulisema alihusika na mauaji ya mtangulizi wake Gavana Abkar, na kuwa alikuwa amehusika katika kupanga, kuelekeza au kutekeleza dhuluma mbaya kwa haki za kibinadamu, ikiwa ni pamoja na kuua, ubakaji na utekaji nyara. Ninapokuwa ninaondoka El Geneina, ninapitia kwenye nyumba za Wamasaliti zilizobomolewa. Ujirani wao wote umehamwa. Video za dhuluma za RSF zinatumika sasa kama ushahidi kwenye mahakama ya uhalifu wa kimataifa katika uchunguzi wa tuhuma za uhalifu El Geneina. Marekani na Umoja wa Ulaya ziliwekea vikwazo RSF na kiongozi wake Muhammad Hamdan Dagalo kwa kutekeleza uovu uliopangwa dhidi ya watu wa Sudan. Wakati huo nchini Chad, mamia maelfu ya Wamasaliti wa El Geneina wanaendelea kuishi kama wakimbizi. Jiji lao linapokuwa chini ya udhibiti wa RSF, ni vigumu kuwazia kuwa watarejea nyumbani. Nilitaka kuonana na Sausan tena. Alikuwa amegundua tu kwamba nyumba yake huko El Geneina ilikuwa imetwaliwa na mwanachama wa RSF na familia yake.
Hawa watu hawana haki ya kuishi katika nyumba yangu. Wao hata si jirani zangu wa karibu. Wao ni kutoka kwenye kabila la Waarabu na sisi ni kutoka kwenye kabila la Waafrika. Kwa nini nirudi? Sina chochote cha kunirudisha huko. Sina kumbukumbu kwenye nyumba ile ya kuirudia. Ninahisi vibaya.
El Fasher, mwanzoni mwa Novemba 2024. Waliosalia wanahofia jiji hili linaweza kuanguka karibuni. Kwa miezi mitatu raia ambao ni wanahabari wamekuwa wakiinasia BBC filamu.
ولا بعيد مننا ذاته.
Si mbali kutoka kwetu.
حسبي الله، والتاني ده برضه بتشاف مرة.
Kuna moshi mwingine kutoka nyuma yake.
تعالوا اقعدوا جوا يا عيال.
Watoto ingieni ndani.
Manahel yuko njiani kwenda kwenye nyumba ya zamani ya familia yao. Baba yake alikuwa amesalia huko, lakini aliuawa hivi karibuni na milipuko ya RSF.
Ona kilichotokea hapa, sehemu hii imehamwa.
ولا بني آدم ما
Hakuna hata mtu mmoja hapa.
Licha ya hatari iliyokuwepo, alikuwa amekataa kuondoka kwenye nyumba ile ya familia.
Hili lilikuwa bomu la kwanza kuanguka hapa. Na hapa ni kwetu. Tulimshauri baba yetu mara kadhaa aondoke pale nyumbani, asilale pale.
فبقول لنا إنه بناتي والله ما بنقدر أخلي البيت ده،
Alikuwa anatuambia, binti zangu, na hapa siwezi kuiacha nyumba hii. Kuipoteza nyumba hii haina maana yoyote. Kwa sababu tulichokithamini, msingi imara wa maisha yetu, haupo tena.
أغلى حاجة عندنا وأعز سند حيجابنا في الدنيا دي إنه نحن فقدنا أبونا،
Tunaomba Allah amrehemu baba yetu, ampe pepo na kumpunguzia mateso.
كده في طريقي
Naondoka kwenda kuleta maji.
ديل
Hivi ni vibuyu vya maji.
الحاجات فيها الموية.
Hafiza amekuwa peke yake tangu alipoanza kuinasa filamu.
اللي طبعا لسه صباح بدري،
Ni mapema asubuhi na kuna baridi sana.
في برد شديد يعني. أنا هسي
Ni kama saa 11 asubuhi.
Kama mmoja wa kabila la Waafrika, anafahamu kinachoweza kufanyika iwapo RSF watalitwaa jiji.
بعد اندلاع الحرب،
Baada ya vita kuanza, nilikuwa nafuatilia kilichofanyika El Geneina kupitia mitandao ya kijamii na televisheni,
هو أنا قاعدة نتابع حصل بالذات عن الجنينة، يعني عن الجنينة وعن مجتمع دارفور.
na yale waliyoyapitia jamii ya Wamasalit.
حاجة أحزنتني شديد يعني الصراحة، ودي أكتر حاجة كان خوفتني.
Hili lilinivunja moyo. Na kilichonitia hofu zaidi ni wazo la hili kutokea El Fasher.
قلت إنه يعني إذا حصل الكلام ده في الفاشر مثلا.
Maji ni baridi.
Hafiza, Manahel na Mustafa wameamua kuondoka. Ni hatari sana kukaa El Fasher.
Al-Fashir imeanza kuogofya. Hawa watu wamezingirwa kwenye pande zote.
Manahel anaelekea katikati mwa Darfur, mbali na vita vilipo.
أجبرتنا الحرب اللعينة وطلعتنا من منطقة المفضلة بالنسبة لنا اللي هي الفاشر.
Vita hivi vilivyolaaniwa vilitulazimu kuondoka sehemu tuliyoipenda zaidi ya Al-Fashir.
إحساس ما بتوصف، إحساس حزين جدا.
Hili halielezeki. Inahuzunisha sana.
Mustafa yuko njiani kuelekea kwenye kambi moja nje ya jiji.
Raia wa El Fasher amehukumiwa kifo, iwe ni kwa kupigwa risasi au kwa mlipuko, iwe ni kwa njaa au kiu.
Baada ya mamake Hafiza kuuawa, dada zake na kaka zake walikimbilia mji mdogo nje ya El Fasher. Sasa familia imeunganika tena.
Nilipowasili, aliniuliza mara moja kama mama alikuwa njiani na kama alikuwa anakuja. Yeye ni mtoto na hafahamu kuwa mama yetu hatarudi.
بس الحرب اللعينة دي نتمنى إنه تنتهي سريع.
Ni matumaini yetu kuwa vita hivi vibaya vitakwisha.
ونحن طالعين لكن برضو ما عارفين إنه مصيرنا، يعني إنه حنرجع للفاشر ولا ما حنرجع.
Tunaondoka bila kufahamu hatima yetu, tutawahi kurudi Al-Fashir au la.
Mamilioni ya wengine kutoka Darfur pia hawafahamu hatima yao. Mauaji hayajakoma, ilhali ulimwengu unaonekana kusahau kile wengine wanachokiita mauaji ya halaiki.